Moja kati ya taarifa ambayo ni ngumu sana kuipokea sasa hivi ni taarifa ambayo inahusiana na kifo cha Haithakim ambaye alikuwa ni mwimbaji wa kizazi kipya, muziki wa Bongo Flava. Ameimba nyimbo nyingi sana na siku leo amefariki katika hospitali ya wilaya ya Temeke. Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa mapafu na hizi taarifa zilitolewa kama siku 4 hivi nyuma, na watu wengi walianza kumuombea na kumchangia kwa ajili ya kutibu matibabu yake, na alikuwa anapumulia mashine na kwa siku alikuwa anatumia zaidi ya 700,000 kwa ajili ya hiyo mashine kutumika ili kumsaidia kupumua. Siku ya leo amefariki dunia saa 6 na taarifa zimetoka kwenye vyombo vingi sana vya habari. Nimeona Clouds pia wameposti dada yake mume wake alikuwa anaongea na Clouds FM na ameposti kwamba Haithakim ni kweli amefariki na amemwacha mtoto mmoja na mume wake amemwacha pia. Na mastaa wengi sana wamejitokeza kuposti picha zake, of course namna ambavyo huu msiba umewagusa, kwa sababu ni msiba ambao umegusa tasnia ya burudani hapa Bongo. Soudy Brown alimposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika rest in power, na hii taarifa mimi nimeanza kuiona kwake Soudy Brown, na kwenye sehemu ya comment niliona Wema Sepetu alikuja kuandika da, ukweli umao kuliko RIP Haitham, mbele yako nyuma yetu. Shilole aliandika sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Rosalia aliandika oh no. Malkia Kareni akaandika Mungu wangu. Madii kaandika da. Lina kaandika da pia. Jomakini kaandika RIP. Lia Mahali kaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rusheni kaandika hii dunia. Katarina Karatu kaweka kimoji cha machozi hapo. Frida Amani kaandika jamani. DJ Senyorita Mungu wangu. Lady Na kaandika words. Duma kaandika RIP. Hao ni mastaa baadhi tu ambao wamejitokeza kucomment kwenye peji ya Soudy Brown, lakini pia kwenye peji za mastaa wengi sana ambao wamejitokeza kumposti Haithakim. Nimemwona Nandy amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika Mungu atupe mwisho mema Haitham, jamani mdogo wangu, mdogo sana, poleni ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla, hili ni pigo la tasnia, rest in peace. Na yeye kwenye sema comment nimeona mastaa wengi sana ambao wamejitokeza na kuonesha hisia zao hapa. Nandy amemposti, lakini pia nimeona of course Paula Kajala amemposti kupitia peji yake ya Instagram, na alikuja kumposti mara ya kwanza kaandika rest in power, lakini baadaye alikuja kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa na mtoto wake, yani Haitham na mtoto wake. Lakini pia Rayvanny alikuja kuposti kupitia kurasa yake ya Instagram na aliweka picha ya Haitham na vimoji vya ndege wakipaa, ikimaanisha kwamba ametutoka hivyo, hayupo tena. Yani taarifa ni ngumu sana hata kuizungumzia, ni taarifa ngumu sana. Dayo pia ni moja kati ya msanii ambaye alifanya naye kazi, ameposti na kuandika da, Mungu mkali sana ndugu zangu, pumzika kwa amani dadangu Haithakim. Huyu ni Dayo ambaye ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeona Shetta pia amekuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na amekuja kuandika tulikupenda ila Mungu wetu mpenzi amekupenda zaidi. RIP CC Haithakim, si ndio? Yeye kaposti hivyo. Diva the Boss Lady pia naye amekuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika e Mungu wangu Haitham mdogo wangu. Da, ni noma sana, yani ni noma hata anavyoielezea histori hapa inanipa tabu kidogo kuielezea, kwa sababu ni mtu ambaye tumemzoea, mtu ambaye yani naweza nikazungumza vitu vingi sana kutoka kwa Haithakim ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu wengi sana, lakini Mavokali amemposti, ameandika da, Mungu mkali, RIP Haithakim, pole sana ni Teboshen na familia yote. Huyu ni Teboshen ndo mume wake ambaye amemuacha, na alitoa taarifa of course kabla ya kifo chake kwamba mkewe anahitaji mchango na mchango ulishaanza kupitisha. Unafahamu Harmonize alikuja kufunguka kwamba naibu waziri Mwana FA alianza kushughulikia matibabu yake. So Ni mipango ya Mungu na Haitham Kim hatunaye tena leo duniani, ametutoka, na ni moja kati ya pigo kubwa sana cause kaacha mtoto mdogo, mtoto ambaye alikuwa anamtegemea mama yake. Yani ni vitu vingi sana ambavyo ameviacha Haitham Kim. Lakini pia nimeona Kusa kupitia ukurasa wake ameandika, da, hata saa 10 yenyewe haijafika tena, pumzika Haitham Kim, pumzika ndugu yangu, tunaonana siku moja inshallah. Mungu akuepushie na yote na ukatusubiri ukiwa salama mama. Nite Boshin, pole kaka, Mungu amekuweka hapo maana unajua unalimudu hili. Lakini pia nimeona Official Nai amekuja kumposti na kuandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zelisa naye amemposti ameandika, hii siku napokea taarifa mbaya tu tangu naamka, pumzika kwa amani Haitham, Mungu akawape nguvu familia yako. Mtoto jamani, mtoto niite Boshen, Mungu akupe nguvu na subra inshallah. Miradi yao pia wamekuja kuposti kuhusiana na hiko kifo cha Haitham Kim. So watu wengi sana ambao wamejitokeza kuposti kifo cha Haitham Kim, na ni taarifa ambayo imekuja kuwashtua watu wengi sana kwa sababu ilikuwa ghafla na watu walitegemea matibabu yake yaanze sasa hivi, lakini imekuwa tofauti, ametutoka kabla ya matibabu. Ni kitu ambacho kimezungumziwa sana na sasa hivi tunasubiria ratiba itakuwa vipi ya mazishi, yatafanyika wapi, na familia nzima ya Haitham Kim itakuja kulielezea hilo. Endelea kusalia kwenye peji zetu ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na huu msiba wa Haitham Kim. Weka komenti yako hapo kuhusiana na huu msiba, ametugusa sana na ametugusa wote. Posti mara ya kwanza kaandika rest in power, lakini baadaye alikuja kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa na mtoto wake, yani Haitham na mtoto wake. Lakini pia Rayvanny alikuja kuposti kupitia kurasa yake ya Instagram na aliweka picha ya Haitham na vimoji vya ndege wakipaa, ikimaanisha kwamba ametutoka hivyo, hayupo tena. Yani taarifa ni ngumu sana hata kuizungumzia, ni taarifa ngumu sana. Dayo pia ni moja kati ya msanii ambaye alifanya naye kazi, ameposti na kuandika, da, Mungu mkali sana ndugu zangu, pumzika kwa amani dadangu Haitham Kim. Huyu ni Dayo ambaye ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeona Shetta pia amekuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na amekuja kuandika, tulikupenda ila Mungu wetu mpenzi amekupenda zaidi. RIP CC Haitham Kim, si ndio? Yeye kaposti hivyo. Diva the Boss Lady pia naye amekuja kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika, e Mungu wangu Haitham mdogo wangu. Da, ni noma sana, yani ni noma hata anavyoielezea histori hapa.